Majina yangu ninaitwa Betty Manjira, ni mwenyekiti wa wanawake jimbo la Arusha mjini, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita kutokana na mustakabali wa nchi yetu. Kuna mambo tunataka tuzungumze, wananchi waweze kuyajua na hata dunia pia. Swala la kwanza ni swala hili la utekaji. Kweli ni swala ambalo linatuumiza. Nimekuja mbele yenu kama mwanamke ambaye tunajua uchungu wa watoto. Swala hili la utekaji sasa limekuwa ni tishio, limezidi kushamiri. Ni hivi majuzi tu mwenyekiti wetu wa vijana kanda Bavicha, ndugu yetu Temba, alitekwa pale maeneo ya soko kuu, tena akiwa benki. Ninachojiuliza na kushangaa mpaka ninawaita ndugu zangu waandishi wa habari, hili jeshi la polisi kwa nini linakamata watu kama kuku? Wanashindwa nini kumuita mtu kama kweli amekosa? Kwa nini hakuitwa? Kwa nini hakuitwa polisi? Hawatumii utaratibu, sheria zao walizojiwekea za kuwakamata wananchi. Kwa sababu unapomkamata mtu kwa staili ile, kesho hata ukimkamata ambaye anakosa kwa staili ile, akapiga kelele akasema ninatekwa, polisi hautabaki salama. Mnahatarisha hata nyinyi maisha yenu, viongozi wetu. Jeshi la polisi tunawapenda, lakini tendeni haki, fanyeni kazi kwa uweledi mliosomea. Vijana wametekwa wengi jamani, wanawake wenzangu, vijana wametekwa wengi, vijana wetu wameteketea. Nikikumbuka Soka aliitwa polisi kwenda kuchukua pikipiki yake, akaenda na marafiki zake Mbise na Mlai, mpaka leo hatuwaoni wala hatujui wako wapi. Bibi yake Soka analia usiku na mchana, hana majibu, hajui azike, hajui afanyeje, kwa sababu Soka hayupo, Mlai hayupo, Mbise hayupo, hawaoni hata kaburi. Si hivyo tu, Mdude kule Mbeya, mke alishuhudia usiku Mdude alipigwa vya kutosha na kuondoka naye, mpaka leo hatujamuona Mdude. Mnafikiri ndugu zanguni, wazazi wa akina Mdude wanasema nini kwa ajili ya hii hali? Nao ni wazazi walibeba akina Mdude miezi 9 kama watoto wengine wanapozaliwa. Tunatamani tufike mahali pa kusema inatosha. Si hivyo tu, tulishuhudia kwa macho yetu Ali Kibao akishushwa kwenye basi, wananchi wakiwa wanatazama. Ali Kibao baada ya kushushwa kwenye basi na watu waliojitambulisha kwamba ni jeshi la polisi. Hawajavaa sare za polisi, hawakuwa na vitambulisho, ila walijitambulisha ni jeshi la polisi. Wakampiga baba wa watu pingu, kesho yake hakuonekana, akaokotwa jalalani, amekufa, amemwagiwa tindikali. Watoto wa Mdude mpaka leo wanalia. Na si watoto wa Mdude tu, watoto wa mzee Ali Kibao wanalia. Wanasema mpaka leo hawajaambiwa ni nani aliyemuua baba yao. Ndugu zanguni wananchi, ninawaomba sana, tuliombe jeshi la polisi, tuliombe sana jeshi la polisi lifanye kazi kwa weledi waliosomea. Hatuna mashaka kwamba eti jeshi la polisi kweli hamwezi kufuata taratibu zenu. Fateni taratibu zenu za ukamataji wa watu, process mlizowekewa za ukamataji wa watu, ili na nyinyi mbaki muwe salama. Kwa sababu mkiendelea hivi kwa kweli inatisha, inatisha sana. Inatisha sana, kwa sababu kesho utapiga kelele, mtu atapiga kelele, ni kweli ni mwizi au ni mtu amefanya kosa kubwa sana. Lakini kwa sababu hali hii imeshazoeleka, ukichukuliwa na wasiojulikana hautaonekana, basi hata waovu wataingia katikati kufanya maovu wakijisingizia ni polisi. Polisi tunaomba msimamie hii nchi kwa weledi mkubwa. Mungu ametupa Tanzania. Mungu ametupa hii nchi ya Tanzania kama zawadi, lakini sisi tunaichafua. Biblia ninayosoma inaniambia ya kwamba haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa taifa.
Kama haki inainua taifa, kwa nini tunaiondoa haki wa Tanzania wenzangu? Kwa nini tunaondoa yale ambayo tumeyakusudia kuyafanya kwenye hii nchi? Wanawake wenzangu, hata mlioko CCM, ardhi ya Tanzania imenajisiwa. Ardhi ya Tanzania inapiga kelele. Kwa wasomaji wa Biblia wanaelewa. Damu ya Kaini, damu ya Habili ilipiga kelele juu ya ndugu yake Kaini. Kwa nini ndugu zangu CCM mnataka damu ya Chadema ipige kelele juu ya CCM, juu ya watawala wa nchi hii? Kwa sababu damu zinazomwagika kwenye nchi hii, sisi hatujui haya tunayopitia ni kizazi cha ngapi kiliyatenda ambayo yametustahili sisi kuja kuingia kwenye gharama hii. Inawezekana wazazi wetu walikosea, lakini sasa tuungame, tumlilie Mungu. Tuache sasa malalamiko, tuache kunungunika, turudi tumlilie Mungu aliponye hili taifa la Tanzania. Malalamiko yaliwafanya wana wa Israeli wakakaa jangwani miaka 40. Lakini tukimlilia Mungu, tukaacha manunguniko na malalamiko, haijalishi ni nani aliyemwaga damu, sisi turudi tumlilie Mungu, turudi tumuombe huyu Mungu kwamba Mungu, tumeinajisi ardhi ya Tanzania, damu nyingi zinazopiga kelele zitaendelea kulichafua taifa letu. Tuombe toba kwa ajili ya hili jambo, ili Mungu aione Tanzania kwa namna nyingine. Usikubali mtu wa Tanzania, usikubali mwanamke yoyote wa Tanzania kukubali kurudi nyuma katika hili. Wewe tumlilie Mungu wote kwa pamoja, Mungu aiokoe Tanzania. Lakini si hivyo tu, niwatie moyo wanawake wenzangu. Chama chetu kinapita kwenye magumu mengi. Kinapita, mimi ninasema kinapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Atakayetuokoa ni Mungu peke yake. Isipokuwa usiwepo mwanamke utakayetikisika, utakayekubali kurudi nyuma. Tushikamane wote kwa pamoja, tuendelee kusogea, tupambanie nchi yetu. Tuseme no reform, no election, ili taifa letu liweze kupona, watoto wetu waweze kupata mahali pa kupita, kwa sababu kizazi kinachokuja chini, kila kitu kwenye nchi hii kimekwisha, kila kitu kiko rahani. Watoto wetu watapita wapi? Tuwaombe sana wanawake wenzangu, tuje pamoja tumlilie Mungu, tumuombe Mungu aliponye taifa hili la Tanzania. Mpaka sasa tunamuona mwenyekiti wetu. Mimi ninathubutu kusema sasa mwenyekiti wa Chadema ndiye mwenyekiti wa chama cha upinzani. Yuko gerezani mpaka sasa. Yuko gerezani mpaka sasa, pamoja na maumivu makali aliyonayo. Sisi tunaendelea kumkabidhi Mungu. Na tunachojua, Tundu Lissu hakuua mtu. Tundu Lissu si jambazi. Tundu Lissu tumeambiwa ni mhaini. Anashtakiwa kwa kesi ya uhaini ambayo hatujui hatima yake ni nini. Lakini hatima ya uhaini ni kunyongwa. Tukuombe Rais, huruma uliokuwa nao ya kwenda kumtazama Tundu Lissu kule Nairobi, huruma hiyo uivae sasa, ukamwachilie Tundu Lissu. Zile risasi alizo nazo kwenye mwili wake, mateso anayoendelea kupitia, ninakuomba Rais, hebu kuwa na roho ile ya huruma, umwachilie sasa yule kiongozi aweze kutoka kule gerezani. Ninawasihi hata viongozi wetu, wako viongozi wengi wanaopambana, wasiokata tamaa, wasiokubali kulala. Ndugu yangu mwenyekiti wetu, makamu wa mwenyekiti Heche, Mungu aendelee kukuimarisha. Tunakuombea Mungu azidi kukupa nguvu, uendelee kusimama imara hata kipindi hichi ambacho ni kigumu sana unapitia, ili uweze kuikomboa nchi hii ya Tanzania. Haupambani tu kwa ajili ya Chadema, lakini tunajua kuna kitu Mungu ameweka ndani yenu, na Mungu akalisimamie hilo lifike mwisho, msifike mahali pa kukata tamaa. Tuko nyuma yenu kama wanawake, na sisi tutapambana kwa kila hali kuhakikisha hatutarudi nyuma. Uchaguzi wa nchi hii, sijui CCM mnaenda kupambana na nani? Tunaona Polepole amekuja anaongea mengi, anashangaa rais.
Unaenda kwenye kunadi kura sera zako, tena unapambana na Chadema ambao hawaingii kwenye uchaguzi. Pambana na Chauma ambao ndio wapinzani wako sasa, ndio ambao umekubali kupambana nao. Usiseme kwamba wenzetu wameweka mpira kwa pani. No, umewapiga pini rais. Wewe tumekuomba kama unaweza hata sasa mwachilie Tundu Lissu, ruhusu Chama cha Demokrasia na Maendeleo kiingie uwanjani, uone ni nini kitakachofanyika.
Arusha
Kuna uchaguzi leo, kampeni zimezinduliwa nchi nzima, kuna simanzi nchi nzima, utahisi kuna msiba, kwa sababu hakuna chama cha upinzani kilichoruhusiwa kuingia kwenye uchaguzi. Rais, tunakuomba, wewe ni mwanamke, weka historia kwenye nchi hii. Sisi tunatamani aje achaguliwe tena rais mwanamke kama wewe. Nimesema nafasi uliokalia ni Mungu alikupa, si kwamba CCM alikupenda sana, ni Mungu alikupa rais wetu. Badilisha, chukua akili zako mwenyewe, utende haki, umwachie Tundu Lissu, uruhusu uchaguzi ufanyike, Chadema waingie. Historia utakayoiandika haitasahaulika maisha, haitasahaulika milele. Utaweka historia ambayo hujawahi kuona kwa ajili ya taifa hili, na hata wanawake tutapata heshima kwamba mwanamke ndiye aliyeamua yale magumu. Maana saizi tukiangalia, si jeshi la polisi, si huyo msimamizi wa uchaguzi, si hata nyinyi wenyewe, hakuna mahali kuna amani. Achieni amani, achieni haki kwenye hili taifa, tuweze kuona ni nini cha kufanya. Vyama vinavyojiita vyama vya upinzani, sithubutu kusema kwamba nyinyi ni wapinzani. Nikiangalia Chaumma ubwabwa leo kimekuwa ni chama cha upinzani, kimemteua hadi mgombea wa urais Salim Ali.
mbeba wanawake
Tumempata Devota makamu wa rais. Devota, nguvu uliokuwa nayo Chadema sijui imekwenda wapi. Unapanda jukwaani saa hizi unasema wagonjwa, ukipata nafasi ya urais wagonjwa wote watapewa ubwabwa. Wewe ni Devota tuliyekutegemea. Chauma sielewi. Mimi ninachoshangaa ni kwamba ni kitu gani kiliwapata kukigawa chama cha Demokrasia na Maendeleo mkaanzisha chama chenu cha Chauma? Kwa sababu hicho chama si chama cha ukweli.
uchu wa madaraka,
Na nyinyi mliopelekwa Chauma, ndugu zangu niwaambie, mmepotea.
wanarudi
Mmepotea, mmeliwa.
wanarudi
Salimu Ali mke wake kashateuliwa kwamba ni mbunge. Mrema mke wake kashateuliwa ni mbunge. Kigaila mke wake kashateuliwa ni mbunge.
wa CCM.
Wao wameshapokea shukrani zao na magari watapewa, sijui, sina uhakika. Wewe ndugu yangu unayetaabika sasa kusema unaisapoti Chauma, hembu njoo tupambane na no reform no election.
No election.
Ndicho chama kilichobakia cha ukombozi wa Watanzania. ACT Wazalendo.
Poleni.
Ndugu yetu Mpina, mimi nasema yale ni maigizo. Yale ni maigizo. Wa Tanzania tumeamka. Hawezi kutuambia eti Mpina amekatwa hivi hivi, ni maigizo. Kama mnataka gomeni na nyinyi sasa kuingia kwenye uchaguzi. Tuungane wote tuseme no reform no election. Tujue Mpina kweli wewe ulikuwa sio maigizo. Asanteni wa Tanzania.
Majina naitwa Caroline Alpha Mtui, mratibu mwenezi wa Baraza la Kina Mama Jimbo la Arusha Mjini, Chadema. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa kwa ajili ya kuzungumzia masuala ambayo yapo na kila Mtanzania anayajua, na mimi nitazungumza kuhusiana na swala la Lissu. Lissu yuko gerezani mpaka leo, hatujui hatima ya hiyo kesi yake. Lakini mimi niseme ameshtakiwa kwa kesi ya uhaini. Uhaini ni kesi ambayo haina mdhamana, bali ni kesi ambayo mtu huyu aliyeambiwa ni muhaini anatakiwa anyongwe. Lakini muhaini ni mtu ambaye kwanza katika nchi ana jeshi, na pili ana bunduki. Na kesi ya muhaini ni mtu ambaye anataka kupindua nchi, zaidi sana kumpindua rais. Lakini ukimwangalia huyu Lissu hana jeshi, hana bunduki. Zaidi sana huyu Lissu Anapotembea barabarani anatembea na chuma kwenye miguu kuanzia kwenye viuno. Mimi niombe serikali yangu irudi upya, iangalie swala hili la Lissu, kwa sababu mwanamke yoyote mwenye tumbo la uzazi anaumia. Kuhusiana na Lissu kuwa gerezani, nchi imetulia, watu wanalia kimya kimya ndani ya mioyo yao. Mioyo ya Tanzania inavuja damu kuhusiana na hili swala la Lissu. Mimi niombe tena na niseme tu kwamba Watanzania kwa umoja wetu na kwa pamoja tuendelee kumlilia Mungu kuhusiana na hili swala la Lissu, kwa sababu tunajua Lissu alikuwa na uwezo wowote hata wa kulipindua hata jeshi, alikuwa hana huo uwezo, hana. Lakini kwa sababu wenye mamlaka wameamua, sisi tuendelee kumwomba Mungu. Hakuna kinachomshinda Mungu. Kama Watanzania sisi kama Chadema hatuna jeshi, hatuna bunduki, lakini tunaye Mungu. Tutakapopeleka maombi yetu kwa Mungu, tukamlilia huyu Mungu, Mungu wetu atajibu mapema tu na Lissu atakuwa huru. Nikirudi nikimwangalia Yusufu, alienda gerezani hivyo hivyo, lakini yule alikuwa ni kusudi la Mungu kuwa kule Misri, lakini Mungu alikwenda kumtoa kule na akawa mfalme. Ni wengi tumeona hata kina Mandela walikaa gerezani miaka 25, lakini walitoka pale, kile ambacho Mungu alikikusudia kilikuja kutimia. Kwa hiyo sisi kama wanawake wa Arusha mjini tunajua tu kwamba jambo lolote ambalo Mungu amelikusudia huwa linacheleweshwa, lakini kusudi la Mungu huwa linasimama pale pale. Ndugu waandishi wa habari, mimi sitasema mengi zaidi isipokuwa nataka tu niseme na Watanzania, jamani, tuendeleeni kumuomba Mungu. Pamoja na ukimya, pamoja na nchi kuwa haina amani, wananchi hawana furaha, lakini tuendelee kumlilia huyu Mungu. Tuendelee kumuita Mungu, tuendelee kupiga magoti. Mungu anasikia maombi, na Mungu huwa haangalii watu kwa nje, huwa anaangalia kwa ndani. Hivyo tunajua Mungu wetu atajibu soon, wala hatuna hofu wala hatuna mashaka, bali tunaendelea kumtazama Mungu. Watu wanaosema Chadema haipo, Chadema bado ipo na itaendelea kuwepo, na Chadema ndicho chama cha upinzani Tanzania. Hao Chauma, hao sijui ACT Wazalendo, hao ni maigizo. Hao ni wapo ni vyama vya mfumo, wapo kuisapoti CCM, lakini Chadema kama Chadema ndiyo hiyo iliyosimama na kitu kinachosema no reform no election, ambapo no reform no election imewanyima watawala kulala, hawapati usingizi na no reform no election. Lakini hawa kina Salimu Mwalimu, Salimu Mwalimu tulikuwa naye Chadema huku, lakini huyu Salimu Mwalimu kila anapofika lazima awe na kanyumba kadogo. Kwa hiyo huku anakoenda ni ameenda tu kuokota okota huko akaendelee, lakini yule mke wake naye amebahatisha kaubunge kwa tiketi ya CCM. Kwa hiyo sisi tunachotaka kusema Chadema bado iko imara. Kama mratibu mwenezi wa baraza la kina mama jimbo, nasema hivi, Chadema bado iko imara na itaendelea kuwa imara. Wale waliokimbia wakaenda Chauma wote wamerudi tena Chadema na wanaomba kurudi. Sisi tunasema rudini, tuunganishe nguvu, tuendelee kuipambania reform. Kwenye swala la uchaguzi tumesema hivi, kama Chadema hatutaingia kwenye uchaguzi bila reform. Na wao kama ACT Wazalendo na wao kama Chauma walifikiri tunatania. Sisi hatufanyi maigizo kama wao, sisi tuko serious. Hakuna uchaguzi pasipo reform, na hilo ndiyo kauli ya Lissu na ndiyo kauli ya Watanzania wote, mpaka wana CCM huko wanasema no reform no election. Na hata wao kule kwenye chaguzi zao za ndani wengi wametupa kadi, wengi wametupa nani mabaskeli waliopewa na mapikipiki. Wanataka reform, wanataka haki katika nani uchaguzi, tume ya uchaguzi katika chama chao huko. Kwa hiyo sisi ile no reform no election sio mpango wa mwanadamu, ule ni mpango kamili wa Mungu.